Mheshimiwa Waziri, mradi huu ni wa DAWASA. Kwa kipande hichi kutoka hapa mpaka unafika Chang'ombe A, na pale Chang'ombe A kijiji kinachofuata hapo kinaitwa kijiji cha Kikwete. Na nyinyi mnafahamu jina la Kikwete ni jina mashuhuri Tanzania. Lengo lilikuwa liishi wapi? Chang'ombe A. Kijiji kinachofuata ni kijiji cha nini? Cha Kikwete. Lakini kijiji cha Kikwete tumehangaika tokea mwaka 2007. Tumechimba kisima, visima virefu. Tumeweka na mtandao wa maji, mabomba karibuni water points ziko 12 watu kuchota maji. Lakini pale kisima kilikauka, hakuna maji. Na wakati huo nikwambie Mheshimiwa Waziri, mradi huo kicho kisimba nilichimba mimi wakati nikiwa meneja wa Plan International hapa Kisarawe. Kwa hiyo pale tuna mtandao wa maji na wataalamu wetu juzi juzi wameenda kufanya kazi ya kufanya survey. Still maji yamekosekana. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, mradi huu sasa, hii corridor hii mpaka unafika Chang'ombe, lakini ikiwezekana ongeza na kile kijiji cha pale cha Kikwete, kwa sababu kuna mtandao wa maji tayari na tanki la maji lipo tayari, isipokuwa hakuna maji. Naomba corridor hii uikabidhi DAWASA. Sio kama RUWASA hawezi kufanya kazi, hapana, kwa sababu huu mradi mmoja iwe continuation ya mradi ambao ni package iliyokamilika. Alafu wape RUWASA kazi kubwa iliyobakia katika ile corridor kule ya Mzenga mpaka na maeneo mengine na huko maeneo ya Msimbo. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, eneo hili lihudumiwe na DAWASA. Lengo kubwa ni kwamba tu fast track taasisi moja kama lengo lake la kwanza tuweze kukamilisha eneo hilo lote likihudumia na DAWASA. Lakini waziri, naomba nipeleke ombi lingine. Ombi langu lingine ni kwamba Dar es Salaam leo hii tumeshuhudia shida kubwa ya maji. Ni kwa sababu maji Ruvu chanzo cha Ruvu chini na Ruvu juu kilikuwa kimekauka. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa ziara zako zile ulizozifanya na ukanipigia simu, Waziri wa Mazingira, tushirikiane katika kuhakikisha kwamba haya maeneo ya vyanzo vya maji vinatunzwa. Na lengo kubwa ni kwamba tujenge bwawa la Kidunda, ni wazo zuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nichomekee jambo moja. Unakumbuka siku ile tulipoenda kuweka jiwe la msingi wa mradi wa Stiegler's, mradi wa Nyerere Hydropower. Miongoni mwa eneo moja kubwa lina provision ya upatikanaji wa maji, ambao pale siku ile nakumbuka wewe mwenyewe ulikuwepo na Engineer Cyprian alikuwepo. Tulimuonyesha pale Mheshimiwa Rais kwamba eneo hili ndiyo maji yatayosaidia jiji la Dar es Salaam. Leo hii jiji la Dar es Salaam linazidi kukua. Lakini Mheshimiwa Waziri, pale lile bwawa la Nyerere pale ambapo na juzi juzi nimeenda mimi kama waziri wa mazingira kwenda kukagua, ile sehemu imeshatengwa kabisa kwa ajili ya upelekaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza katika mipango yako ya haraka ya kusaidia jiji la Dar es Salaam, yani uachane kabisa na shida ya maji, fanya utaratibu ikikupendeza, mradi ule wa kutoka Rufiji upite kama ulivyokubalika Kisarawe, unaingia pale Vikumburu, unakuja moja kwa moja mpaka hapa Kisarawe. Bahati nzuri, the highest point katika eneo hili ni hii milima ya Kisarawe ambayo inaweza ikashusha maji kwa gravitation force mpaka kule chini, hata kama unaenda Morogoro maji yanaweza kutoka hapa. Na hili linaweza likaweka wazo zuri sana Mheshimiwa Waziri la kukufanyisha baadaye hata ukawa na National Water Grid ambayo ikaunganisha, ukaamua ukapeleka maji Morogoro na Morogoro kule yale ya mwanzo, ukipeleka Dodoma, ukiunganisha unakuwa na water grid. Tunaondoa kabisa shida. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, hili likikupendeza, ule mradi wa Rufiji basi uje upitie hapa Kisarawe. Kwa hiyo utakuwa unaunganisha tu mambo haya yamenyoka. Na hii ndio shortest point Mheshimiwa Waziri. Na nakwambia Mheshimiwa Waziri, katika jambo hilo Mungu atakulipa sana.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.